Yes, ladies and gentlemen, umetoka kusikiliza ngoma ya kwake Mbosso akiwa na Diamond Platnumz all the way from WCB, ngoma inaitwa Baikoko. By the way, hii ni ngoma ambayo imefanya vizuri sana. Hope utakuwa umepata nafasi ya kupita kwenye YouTube channel, utakuwa na majibu sahihi kinoma noma kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, au sio? Kama tulivyokuambia, leo tutapiga story na Nabii Shilla. Of course tayari tuko blessed naye in a building kupitia speaker za radio ya kwako. Unaenda kusikiliza bonge moja la story ama bonge moja la exclusive interview kutoka kipande hiki cha Plus 255 Global Radio. Na of course tutapiga naye mastori mengi, mengi. You gotta keep your head up mpaka time za baadaye baadaye. Mimi ni Gadizo, niko na yeah.
Paka mkubwa.
Bana, bilionea mpya hapa Mswazi.
Wewe kama bilionea. Bado sana, bado sana mzee wangu.
Au sio?
Nanukia ubilionea. Nipo karibu na bilionea, lazima ninukie ubilionea kwa sababu unaambiwa
Hatari sana.
But
ukikaa karibu na mahakama utanukia sheria.
Hatari sana.
au sio?
Bwana Nabii, karibu sana.
Asante sana.
Sana. Tunaomba tufungulie interview kwa maombi Nabii.
Si hadi kufungua interview kwa maombi. Mnafanyaga hivyo, mnafanyaga hivyo kwa wachungaji wengine?
Tunamtanguliza Mungu.
Yeah.
Interview ni interview bwana. Yaani sisi Biblia inatueleza wazi kwamba unajua sio kila kitu unatakiwa ukiombee.
Mm.
Oh.
Kuna vitu ukiviombea unavipoteza. Mungu anachukia.
Okay.
Ndio maana Yesu akasema hata mkila vyakula vya kufisha havitawadhuru.
Mm.
Kwa maana nyingine ukianza kuomba pale unamkera. Musa aliambiwa na Mungu agonge mwamba mara moja maji yatatoka, akagonga mara mbili.
Mm.
Mungu akakasirika.
Ah.
Kwa maana nyingine you are supposed to do things what your father instructed you to do. Yesu alisema hivyo, I always doing things what my father instructed me to do. Nafanya vitu ambavyo Mungu alikuwa ananiongoza kufanya.
Mm.
Kwa wengine interview is just a interview. Kwa maana nyingine kama sijaongozwa kuomba, maana sitaki kuomba kumfurahisha mtu ananitazama online.
Mm.
Kwa hata mimi chakula, mimi ni mtu mmoja ambaye siombagi kwenye chakula.
Kwa nini?
Na mimi, yani sijui tena ukinikuta na njaa ndo nafakamia vibaya. Yaani kuna vyakula ni maana yake unajua sasa hapa inabidi uanze hata na maombi.
Hatari sana. Lakini Nabii Shilla anasema kwamba mtangulize Mungu katika kila jambo. Au msemo ni wa kizushi?
Biblia ukisoma kama gazeti utapoteana.
Mm.
Kwa sababu kuna sehemu inakuruhusu pombe, kuna sehemu inakukataza pombe.
Oh.
Biblia kuna sehemu inakuruhusu tattoo.
Sehemu gani?
Unaona?
Tutajie sehemu ya tattoo kwa sababu kijana wangu anapenda kuchora tattoo.
Yaani kwanza ndio nitaharibu watu yani kwa sababu kuna watu
Tutajie basi mstari mmoja Nabii ambao umeandika bana tattoo. Tattoo imeandikwa wapi?
yani watachora tattoo kwa sababu tu ya mimi kwenye, yani kwa sababu tu mimi nimeongea. Kwa sababu Biblia Ufunuo sura ya 19 mstari wa 16. Ngoja niifungue. Biblia inasema hivi.
Okay.
Mmekuwa standby.
Kwa sababu kuna watu wana ndoto za kuchora tattoo lakini wanaogopa.
Tunasubiri bwana.
Labda maandiko ya Mungu.
Sura ya 19 Biblia inasema Ufunuo wa Yohana mstari wa 16. Inasema hivi. Naye ana jina limeandikwa katika vazi lake na paja lake, Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Maana ufunuo, maana alikuwa anafunuliwa mtu akiwa ametolewa macho. Huyo alikuwa anaitwa Yohana. Ndio anaitwa Ufunuo wa Yohana.
Yohana.
Kwa yeye alikuwa ni mtume ambaye alikuwa anatakiwa kuuawa, na kila akitaka kumuua anashindwa, wakimchemsha hadi kwenye pipa afi.
Mm.
Kwa hiyo wakamng'oa macho, alafu wakamtupa kwenye kisiwa ambacho kina wanyama wakali.
Oh. Mm. Mm.
Kisiwa hiko chenye wanyama wakali kinaitwa Patmo.
Mm. Patmo.
Kwa akiwa ndani ya kile kisiwa, kwa sababu ameng'olewa macho, kwa akawa anaona kwenye macho sasa sio ya kimwili, ya kiroho, ndio maana akawa anafunuliwa. Kwa akawa anaona siku ya mwisho Yesu anaporudi, akawa anaona kuna manabii wa uongo, akawa anaona dunia imekuwaje, akawa anaona kuna joka kubwa linaenda kumeza sijui nini na nini, akawa anaona malaika watakaposhuka, kuna mwingine na upanga wa nini.
Ah. Mm. Ah. Mm.
Lakini kuna sehemu akafunuliwa kwenye Ufunuo wa Yohana sura ya 19 mstari wa 16, yaani akamuona Yesu, akamuona Mungu, jina lake limeandikwa kwenye vazi lake na kwenye paja.
Mm.
Sasa kwenye paja unaandikaje jina?
Ah. Hii ndo tattoo tayari ilikuwa ndo tattoo tayari ilikuwa
Okay.
Kwa maana
hiyo.
Sawa, sawa.
nyingine, kwa lugha nyepesi, Yesu ama Mungu kwa sisi tunaoamini ana tattoo, lakini message iliyoko kwenye tattoo hajaweka message mbaya. Sio mtu anatuwekea tattoo my one and only, sio Azizi kipenzi, sio nini, sio mnyonga mkalia moyo.
Yeye andika kwamba ni mfalme wa wafalme.
Sasa.
Kwa mpaka Mungu anatakiwa.
Okay, asante sana hapo nabii. Ni hapo hapo umezungumzia swala la manabii wa uongo. Kumekuwa na wimbi kubwa sana la manabii wa uongo.
Wewe unawajua ukiona.
Sasa hivi inasemekana hivyo. Na nataka kufahamu kutoka kwako ni kweli hao watu wapo manabii wa uongo, lakini pia ye Shilla ni yupo kwenye kundi gani kati ya hao manabii?
Swali zuri sana ambayo jibu lake ni jepesi sana. Swali lako ni refu afu lina jibu fupi. Dola unaiona ile? Ina dola feki na kuna dola original. Kwa kitendo cha kuita dola ni hii dola ni feki, tayari unahalalisha ipo original. Hizi t-shirt unazovaa ni feki. Unamaanisha original zipo. Kwa maana yake ukisema kuna manabii wa uongo, tayari unahalalisha wapo wa ukweli. Kwa ukisema wimbi kubwa, maana yake pia na baa ziko nyingi. Kwa manabii wanaweza kuwa wako wengi afu wa ukweli tu. Ila kwa sababu wewe akili yako tunasema sio hauko prophetic intelligence. Umebezi kwa na Biblia kusema watakuja manabii wa uongo tu. Ilisema watakuja makristo wa uongo. Kwa kuna walimu wa uongo, wachungaji wa uongo, wainjilisti wa uongo, maaskofu wa uongo na maprofeti wa uongo. Kwa nini watu wengi wamebezi na manabii? Kwa sababu huduma ya kinabii watu wanaona ndio huduma inayokiki sana sasa hivi. Kwa hiyo mtu anabezi tu nabii wa uongo. Lakini si kweli. Na ni kweli mimi nachoweza kusema sio kuna manabii wengi wa uongo, ila kuna watu wamevamia fani tu. Ya mwingine sio wa uongo lakini hajaitiwa unabii. Kwa mfano mimi nilikuwa nampigia kinandangu kanisani, naye kafungua kanisa lake sasa hivi. Yaani anavyoona mimi niko na range anahisi napata kwenye sadaka, kumbe mimi nalima. Na ili ujue hizi sadaka ni uongo watu wanavyosema sijui wanapiga sana hela kwenye sadaka. Fungua kanisa lako. Ndio utajua ni si unakutanaga na makesi, yani mtu amekupa milioni 1 kaenda polisi. Mimi nishakutana nao wengi. Yani Shilla amenitapeli, amekutapelije? Yaani sadaka yake ya Jumapili anakuja kuidai tena. Kwa kufanya huduma ministry ni ngumu sana, watu hawajui. Na kwa mimi naenda polisi natoka hapa, naenda kituo hiki, natoka hapa. Maana inabidi ujitetee sasa. Ukianza kukubali alinipa kweli ya. Maana Biblia inasema mtu akutembeza mwendo maili moja muongezee maili ya pili.
Kwa hiyo ikitokea mtu amekushtaki, ishawahi kutokea labda ukagoma kumlipa?
Mara nyingi tu. Mara chache sana nimewahi kulipa.
Kwa sababu watu wanaamini labda isha itakuwa rahisi kumlipa.
Kwa sababu sadaka sije kupokea mimi. So ukinidai mimi maana yake si unanionea. Sadaka kwani anapewaga nani?
Nitembea.
Umekosea sana. Wewe sadaka anapewaga nani?
Mimi ni Islamic ndugu yangu.
Mnatoa sadaka. Mimi najua mambo yote ya Kiislamu.
Kwa wale watumishi wa nyumba ibada pale.
Najua hadi aya za Kiislamu. Na umekosea, huko Muislamu lakini hujui sadaka anapewa nani? Sadaka anapewa nani?
Sadaka si wanatoa pale mbele mzee wangu.
Wote mmekosea. Mpo ni umejibu vizuri.
Au anapewa Mungu. Lakini kupitia wale watumishi sasa.
Ukishaita tu sadaka anapewa Mungu. Sio wewe.
Sawa sawa.
Kwa ni kitu nyeti sana. Sasa ukija kunidai mimi Shilla, kwa sababu sadaka yako tushalipia vyombo vya muziki pale. Kuna watu wamekuja kushoot pale video kanisani ushalipa. Alafu wewe unakuja kunidai mimi personal. Unakuwa akili yako haiko sawa sawa.
Pengine lifestyle yako imezua mitazamo tofauti tofauti sana katika mitandao ya kijamii, ili kutokana na namna ambavyo bilionea Shilla ama Nabii Shilla jinsi ambavyo anaishi. Watu wengi sana kuna mitazamo ambayo wanaijenga, wengine wanaona labda na fake, wengine wanasema kwamba bwana so poa kuwa na pesa kama hizi bwana, jamaa bado mdogo sana. Pengine kuna kipi ambacho wasichokijua ambacho kipo nyuma ya Nabii Shilla, maybe kupitia nafasi hii leo inabidi uwaambie kwa mara ya kwanza.
Swali lako limekuwa refu, ni sijui naweza kulijibia wapi. Kuna kufeki tuanzie.
Popote pale, tuanzie kwenye kufeki hapo.
Kufeki ni nini yani? Kufeki yani
Yaani kama
Kudanganya.
Kudanganya fulani.
Sasa mtu ambaye yeye ndo anakuwa na akili sawa sawa. Sasa kama kwa mfano sasa dunia ilipofikia, ukiposti gari, gari ina plate number pale. Plate number ile ukiichukua tu, wataalamu wa magari ni wale ndo wadanganywangi. Ndio maana mtu akidanganya, si msanii gani kadanganya gari imefanyaje rahisi kukumbuka. Hebu hata udanganye vitu vingine sio gari. Gari ile plate number inakuonyesha gari imenunuliwa wapi. Kwa hata kama ni second hand inakucholesha. Mimi gari zangu nalopoka hadi kwenye media. Gari zinaonekana zote mtandaoni. DUR Alpha D utaona 348. Haya, utaona Discovery 4, DTK 947. Sijawahi nunua gari kwa mtu pembeni. Nimenunua gari UK. Kwa maana nyingine ziko nyingi, yani zingine ambazo tunatembea sasa tusijulikane.
Yaani kwamba naweza nikapita sehemu na nyinyi msinijue niko hapo. Kwa hiyo ni kwamba huwezi fake sasa hapo life. Wakati kile kitu watu wanaweza kukisearch. Cha pili, mtu akisema hana hela, kwangu mimi niumize kama ninazo. Yaani mtu akwambia wewe kiwete tu, ni baba ishi alafu una miguu, sasa nakuumizaje? Kwa hiyo mtu akipinga kwanza ndo nafurahia yani, kwa sababu ananipa sababu ya kumprovia. Unajua mimi maisha yangu yanafanana na Yesu.
Kwa nini unasema hivyo maisha yako?
Kwa sababu Yesu alikuwa anapenda sifa. Yesu
Lakini sio kama za nabii.
za nabii kwamba kuposti magari. Zamani kulikuwa hamna Discovery 4. Lakini zamani kulikuwa kuna punda. Kwa ukipanda punda ni kama umepanda Range. Kwa Yesu yeye alikuwa anaitwa Yerusalemu. Akagoma kwenda. Akasema nendeni nyumba ile pale mtakuta kuna mwanapunda. Mkimuona yule mwanapunda mchukueni. Mtu yeyote akiwauliza mwambieni mimi nimewatuma. Wakaenda wanafunzi wake akachukua punda, akampanda. Nafikiri mnaona hadi kwenye video. Yesu kapanda juu ya punda afu watu wamemwaga matawi chini. Wanamlaki, ilikuwa siku ya Pasaka. Kwa maana Yesu alikuwa anagoma, yani mimi siwezi kwenda global bila range. Kwa lugha fupi, siwezi, mnanidhalilisha, siwezi enda mjini bila gari.
Na kweli. Kweli kabisa.
Kwa hiyo Yesu alikuwa anapenda sifa. Yesu alikuwa anatumia marashi ambayo gharama yake ile marashi sasa hivi inawezekana ni kama hela zilizopoteaga za Esco, yani bilioni 300 na ushei, yani shaka calculate yake. Na ndio maana kuna kipindi kuna mtu akamnongoneza anaitwa Yuda Iskarioti. Akamwambia hayo marashi ni bora tuyauze tuwape maskini. Yaani maana thamani yake unajipaka wewe. Ni kama sasa hivi Shilla anatumia Bleu de Chanel, perfume ya zaidi ya milioni 1 au 700,000, lakini kwa hiyo ukisema Shilla na show off, maana yake unasema Yesu hana akili. Sababu Yesu ndo amenifundisha mimi. Na mimi nikiwa mtumishi, mimi nikiwa mtumishi maana na mresemble
Role model wako yani.
Okay.
Yesu. Yesu alisema hivi, mkienda sehemu sio ninyi mtakuwa mnaongea, ni mimi ndani yenu. Yesu alikuwa analala bustani yenye thamani. Uyahudi kote hadi leo hii haipo yenye thamani, inaitwa Gethsemane. Kwa maana nyingine wewe Shilla usipolala hoteli kali au ukikaa nyumba ya ovyo ovyo, maana wewe huna akili sawa sawa, umtumikie Yesu. Haiwezekani mimi nikaja kanisani nikwambia pokea gari kwa jina la Yesu, pokea gari kwa jina la Yesu, alafu mimi mwenyewe sina gari. Biblia inatukataza. Mimi siwezi kukuombea wewe upone kansa na mimi na kansa. Biblia imekataza. Yesu alisema mwenye afya hahitaji tabibu, bali atakuwa na afya. Yaani wewe una afya, huna haja kuwa na dokta, alikuwa anamaanisha. Ila ukiwa unaumwa ndo una haja kuwa na dokta. Sasa mimi naumwa, alafu nakuombea na wewe unaumwa, maana wote mataira. Kwa maana nikwambie pokea gari, lazima mimi nina gari. Pokea nyumba, lazima mimi nina nyumba. Usivute bangi, maana na mimi nisivute. Sio wewe usivute alafu mimi navuta. Na ndio maana Yesu anasema a prophet is a teacher and he teaches by example.
Okay.
Yaani nabii ni mwalimu na anafundisha kwa mifano. Kwa maana nyingine mimi nikija kwenye stage ya kuombea watu wamiliki maboti, lazima nihakikishe boti ninayo ili tusichanganyane.
Changanyane kabisa.
Okay, kwa mimi uelewa wangu kwamba nabii ni mtu ambaye tuseme ana upawa wa kutabiri pia vitu vingi ambavyo vinaweza kuja kutokea hapo mbeleni. Kwa Nabii Shilla yeye labda ni vitu gani ambavyo anajivunia mpaka sasa hivi kuweza kuvitabiria pengine ambavyo anaweza kushare na mashabiki zake ama watu ambao wanafuatilia pia?
Swali zuri sana. Watu wengi ambao wananifollow kupitia mitandao ya kijamii, kwa mfano akaunti yangu ya Instagram ya Billionaire Shilla. Ukiingia sasa hivi Instagram kama unanitazama kupitia Global, channel ya Global, search tu andika Billionaire Shilla, fuata history ya akaunti yangu. Au ingia kwenye YouTube yangu, subscribe ya Prophet Billionaire Shilla, utaona history ya vitu ambavyo nimevifanya. Saa zingine huwa ninatulia kwa muda. Utaona tu kuna watu sio vyema sana kutaja. Mimi natajaga hadi sijui alitekwa Mo Dewji, nataja lini amerudi na siku hiyo inarudi kweli. Kwa hizo memories zipo, natajaga mechi za mipira hizi, nataja sana. Mnamsifia mzee Mpili, mimi nimeshatabiriki sana. Lakini tunaonaga saa zingine ni unnecessary. Ni tunasemaga misuse, tunasema the misuse of grace. Matumizi mabaya ya neema, yani ya karama. Yaani maana mimi sasa hivi nakuwa kama wale Premier Betting sasa. Yaani nakuwa mimi kama mtabiri kwa vile, lakini kwamba ni misuse. Kwa mara nyingi wale watu ambao wanakuja kanisani tunawatajia future zao. Tunabezigi kwa sababu yule mtu anakuja kanisani wake Mungu anakukusudia kwa wakati huo. Yaani utaanzaje kutabiri mbali wakati kwa karibu yako udili naye? Yesu alisema chakula cha watoto usiwape mbwa. Yaani maana una watoto wako nyumbani, hakikisha unawafeed vizuri. Wakishashiba unakimbilia mbali. Lakini tumefanya vitu vingi tu. Mimi kwa watu wanaofuatilia kuhusu corona, mimi nimewahi kuiongelea. Na imewahi kutrend sana YouTube. Kwa watu wanaofuatilia baadhi ya vifo mbalimbali, nimewahi mimi kuvitabiri.
Baadhi ya ajali, baadhi ya vitu vingi sana kwenye YouTube ambavyo vingine nikivilopoka hapa kama najiproud navyo sana. Unajua unapoingia kwenye mambo ya unabii tunaingia kwenye vitu tunasema sensitive. Ukiropoka vibaya hata kwenye media Mungu anakuadhibu.
Okay.
Kwa hiyo yani vile vitu ni Mungu anafanya. Sisi ni waongeaji tu. Kwa hiyo kimsingi kuna kitu hata kama ukipendi akikuachiagi. Mimi niliwahi kutabiriwa kwamba utakuwa mchungaji, nilikataa. Yule mchungaji hadi leo yupo. Sijawahi msahau. Anaitwa Nyanzila. Alikujaga mimi nikiwa shule mdogo sana, sijui form 2. Akamwambia wewe Lord Baden nilikuwa, akamwambia utakuwa mtumishi wa Mungu. Nikakataa. Yona kwenye Biblia aliambiwa aende akahubiri Ninawi. Yeye aende Tarshish, aende Ninawi akaenda Tarshish.
Okay.
Akamezwa hadi na samaki. Yaani ukigoma unalazimishwa.
Oh, okay.
Sasa mimi level yangu mimi ya prophet ni kwamba hata nisipotaka yani. Ni ofisi yangu iko hivyo, ni mimi naweza nikajikuta tunaongea na mtu akafanikiwa. Kwa kama kuna mtu anaangalia interview hii, anaanza kushangaa baada ya interview akashika mimba, kama ashikage mimba, kama ana cancer anapona. Ni mzamza kama hivi, anaweza kaongea na unaweka mkono kwenye screen. Kwa sababu wewe unaweza kaichukulia kama interview, lakini mwingine anachukulia kama uponyaji. Yep.
Bwana Nabii
Kwa hata sisi hata ina maana kwamba hata leo uwepo wako hapa ina maana kwamba tutegemee maajabu makubwa sana, mabadiliko makubwa sana kwenye kazi zetu.
makubwa.
Si ndivyo nani nabii?
Mnaweza mkajikuta baada ya hapa yani majina yenu yanabadilika, mnakuwa mamilionea.
Oh.
Limeisha.
Hatari sana, hatari sana, hatari sana, hatari sana, hatari sana.
Shangwe shangwe nyingi kwanza.
Pengine kuna kitu gani kikubwa ambacho watu hawafahamu kama Nabii Shilla bana, iko ndo kitu pekee ambacho anakiogopa kwenye maisha yake?
Ambacho nakiogopa. Yani apart from Mungu. Yani kitu
Vyovyote vile kwenye ulimwengu, kwenye maisha yako wewe, chochote
Maisha yako.
of course yani tunayemuogopa ni Mungu, lakini
kipi kikubwa ambacho unakiogopa? Tumtoe Mungu.
yani kitu hiko nakiogopa sana. Naogopa kuwa kwenye mahusiano.
Kwa nini unaogopa kuwa kwenye mahusiano?
Kwa nini unaogopa kuwa na mahusiano nabii?
Na unataka kuniambia kwamba haukuwahi kuwepo kwenye mahusiano?
Nina kasoro.
Ipi hiyo?
Nina wivu sana. Kwa hiyo inanifanya niwe naogopa mahusiano. Mimi naweza nikakutana na mwanamke leo, nikamuuliza jana ulikuwa na nani? Akati nihusu, mimi kukutana naye leo. Kwa hiyo nikajijua sasa nina kasoro. Kwa sababu mimi sio mtu wa mambo mengi, ninampenda Mungu. Ni yani sipendi zile doa doa. Kwa hiyo nafikiri itanisumbua sana kwa muda mrefu, yani labda Mungu atakaponishushia ule kabisa perfect tunasemaga hamna, lakini ambayo mnaweza mkamechi. Kwa kitu hiko nakiogopa kwa sababu nimeona hao imewakosta watu wengine ambao walikurupuka kuingia kwenye mahusiano. Kwa natamani sana Mungu anihakikishie nakiogopa tu, si kwa nini. Yani vingine na visigi ni vya mipango ya Mungu. Mimi hata sasa hivi nikiwa tena nimeishiwa hela, nahisi labda Mungu anataka hiyo hiyo. Kwa hiyo siwezi kuogopa kwa sababu mimi sikuzaliwa na hela. Mimi nimezaliwa na nauza hadi barafu.
Sawa sawa.
Bwana Nabii Shilla, kuna kitu kimoja ambacho uliwahi kusema kwamba wanawake pia wenye sehemu kubwa ambao wamejaliwa wanatambulika pia hata kwenye Biblia. Tungependa kujua, mtu angependa kufahamu ni mstari gani ambao umeandika hicho kitu katika Biblia.
Sehemu kubwa wapi yani? Maumbile makubwa.
Yani sehemu ya ukalia kubwa.
Biblia haijaongelea wanawake tu wenye makalio makubwa, wanaongelea wenye macho mazuri, wenye tabia nzuri. Ila mimi nimewahi tu kuongea kwenye interview kwamba unapochagua mwanamke uchague ambaye wewe anakuhusu. Kwa hiyo Yakobo yeye alichagua mwenye maumbile ya hivyo. Kuna wengine hawakuchagua hivyo, walichagua wenye sura nzuri, wengine wenye tabia nzuri, wengine walichagua makahaba wakawabadilisha kwenye Biblia. Kuna mfalme alimchagua Esther. Upako tu, sio hamna uzuri, upako. Ulitembea wanawake 1000, mtu hawaoni wote. Anaona mwanamke mmoja tu. Ilikuwa wamepanga mstari kama mswati anavyofanya. Akamchagua mwanamke tu Esther. Kwa hiyo it should be very tricky kwa sababu unaweza kumpenda mwana, unapenda watu wa ndoa, oh sijui niombee mtumishi, niombee wakati una akili sawa sawa. Unapenda mwanamke mweupe unaenda kuchagua mweusi, maombi gani wakati wewe upendaji hivyo vitu? Kwa hiyo Yakobo yeye kwenye Mwanzo sura 29 mstari wa 17 alichagua mwanamke mwenye maumbile makubwa, maumbile mazuri. Biblia inasema Rachel alikuwa mzuri wa uso, mzuri wa umbo, akamchagua. Lakini Kuna dada alikuwa na macho dhaifu, yani dada yake naye ile inaitwa Lea akamkataa. Kwa hiyo sasa watu wasiniponde mimi Shilla wakiniona niko Mlimani City nimesimama na mwanamke. Mimi nafanya interview sasa.
Sasa Nabii, kidogo bwana Kali, Nabii bwana, kwa mara ya kwanza kabisa najaribu kukufuatilia katika Instagram, kwenye mitandao ya kijamii, kwenye ma YouTube. Mimi kidogo nilipata mgagasiko nikasema kwamba yuko tofauti na manabii wote. Kwa mara ya kwanza wakati unakuja na ile style ya kujipromote sana kupitia mtandao wa Instagram, kupitia mtandao wa YouTube, sijui umeelewa eh?
Umekosea sana kujipromote vipi sasa?
Ku trend vile, sijui umeelewa vile ulivyokuwa na trend.
Sasa sio najipromote. Wanasemaga kuna kitu ni lucky and destiny. Lucky ni bahati na destiny ni kitu kilichopangwa.
Shapa.
Destiny. Kwa maana yake ukisema nimejipromote maana yake nimeinvest.
Hiyo ni destiny.
Hii ni mipango tu, yani mtu mjui amekupost.
Sasa lakini ilikuwa tofauti na manabii wote kuona manabii wana trend kwenye Instagram. Hicho kitu ni kitu ambacho wengi sana hatukukizoea. Lakini imekuwa kwa mara ya kwanza kabisa kuona kwenye Instagram kuna nabii anaitwa Nabii Shilla ambaye yani amekuwa kila unapoingia, sijui umeelewa, unamkuta huku, unamkuta huku, unamkuta huku, unamkuta huku. Haikukupa uoga ile kwa mara ya kwanza baada ya kuona mitazamo iko mingi sana, watu Nabii Shilla, Nabii Shilla, huyu nabii gani, nabii gani?
Siogopagi mimi. Yaani mimi tena mtu akiniponda ndo naongeza ile, unajua ukitaka kuuza utumbo usiogope nzi.
Hivyo eh? Kwa hiyo it means kwamba wewe ulikuwa uko tayari, umeshajiandaa kwamba okay fine, nakubaliana na yote kwa sababu naelekea huko, si ndivyo?
Yani nimekwambia umeichagua biashara ya utumbo, hujalazimishwa na mtu. Hujalazimishwa kuwa nabii, hujachapa viboko. Unaogopaje nzi? Yaani kati ukiwaweka ukitoa tu ule utumbo, lazima waje. Kwa mimi kuna vitu nafanya je sasa wataongea. Kuna kipindi mtu aliposti Shilla ni Freemason kwa sababu anatumia jela hivi vibaya. Nikapost nimekodi ile ndege nzima. Naenda Zanzibar kunywa kahawa. Yaani ilionyesha kwamba na safari yangu ina issue nyingine. Sasa hana mess, hana nanili mpya sasa, content mpya.
Ndio.
Sasa nilipost Freemason, samaki anakaa ameishiwa content.
Ndio.
Nikarudi nikasema naenda Arusha, nikakodi helicopter. Naenda Arusha kunyoa. Naamini vinyozi wa Arusha. Kwa maana sio ya kwangu helicopter, nilikodi.
Okay, hapo inaonekana kama kuonyesha jeuri ya pesa na kile ambacho unakizungumza. Kuna story ambazo zinaendelea sasa hivi kwamba bwana Nabii Shilla kamhamisha Zuchu kwenye mjengo aliokuwa anaishi.
Na ndo
Usiniambie ndugu yangu.
Kamhamisha bwana, kapanda dau.
Hatari sana.
Nataka nifahamu kutoka kwako hizi stories zina ukweli gani na kwa nini umeamua kufanya hivyo pia kama ni kweli.
huyo Zuchu mimi nimemfahamu baada ya hizo story pia. Hiyo nyumba watu wanaongea, mimi sijai kwenda. Sijai kuingia na sijai kuiona live. Hiyo ni la kwanza.
Okay.
Mimi na management zangu nyingi tu. Za mchele, mimi nauza mchele in large, sio je kunaomba migunia 200. Kwenye mashule mbalimbali.
Hatari.
Nafanya vitu vingi. Tunasema deep business. Kwa hiyo watu wanaweza kumuona Shilla tu na post Insta, nina management ndefu sana. Yaani kuna kipindi mimi nikianzaga huduma, wewe kuniona mimi tu ni issue.
Issue.
Kwa wale ndio wamehusika na sio kupanda dau wala ugomvi. Mimi sifuatiliage haya mambo.
Okay, sawa na bishi.
Kwa mimi mwenyewe sijahamia bado.
Okay.
They want to do some office there. Mimi nimejenga Kigamboni. Kwa haya mambo mengine siwezi kuwaongea sana wasanii kwa sababu tuna ndoto tofauti, career tofauti. Kwa kujipambanisha naye kwanza ni kumkosea Mwenyezi Mungu. Ni tunasema ni the way misuse of grace. Matumizi mabaya ya upako. Yaani ule upako wa kudili tu kujipambanisha na msanii wa muziki. Sio kwamba ni shetani. Unaweza kuutumia. Kwa sababu angalau wisdom imekuwa kubwa. Yeye mbona ajipambanishi na mimi? Afanye interview sio yeye Shilla anamjua Shilla nini. Kwa hiyo ni hivyo, wao wanaimba muziki, mimi ninamtumikia Yesu.
Okay, sawa na
Kwa ni kweli kwamba
Kwa kama kuna issue za nyumba, na siwezi kusema nimemngoa, je kama yeye alihama au hajapapenda. Kwa hiyo ndio maana nasema siwezi kumuongelea, ila ni the issue ni kwamba hata sijahusika. Ni of course ni fedha za kwangu mimi, kwa sababu ni kampuni zangu mimi. Lakini mimi sihusiki hata kwenda kupoint ni nyumba gani, ni ofisi, ni nini. Na sipendi kuelezea sana mambo kwa sababu kuna mambo yakiwa yanahusu wapi mimi naenda. Siongei kwa sababu ya usalama wangu mimi tu, yani kwa sababu katika kitu watu wengi wakionagi Instagram hata nyumba yangu naishi.
Yaani Roho Mtakatifu aje kuniruhusu. Kwa hiyo aliniongelea mtu mmoja, sijui ni dalali, sijui ni nani yule. Sikufurahia sana kwa sababu nimewahi kununua mimi baadhi ya nyumba, alafu sasa mtu anaanza kuelezea mtandaoni amenunua nyumba ngapi sasa. Sawa, yani unajua kuna ile kubrag ki tunasema sisi ni kuna ile kuna Biblia tunaona yani kuna watumishi wamebrag kumkomoa tu shetani yani. Wakina Mfalme Suleiman wanatumia mahela, wanatumia madhahabu. Lakini tunaona Yesu mwenyewe maisha yake. Unaona, tunaona Elisha alibrag akasema na aje kwangu sasa Naaman atajua kuna Mungu, kuna Israeli. Kuna zile sifa ambazo zenye faida. Kwa issue za mtu si kuhama kupanga ni vitu vya kitoto sana. Mimi sipendi kusema nimemngoa.
Okay, sawa.
Yaani kwa sababu mimi sihusiki pale na chochote.
Okay,
Okay, Nabii Shilla bwana, kuna kitu ambacho umekigusia hapo, umeongelea swala la imani Freemason. Kwa kweli watu ambao wana imani za Freemason unawazungumziaje kama nabii wa Mungu? Kwa sababu kuna watu wanaamini kama dini ya Freemason dini ya kishetani. Sasa ungependa kujua maoni kwako kutoka maoni yako kuhusiana na issue ya Freemason.
Kwa ethics tu za nchi kuongelea dini vibaya pia nayo sio nzuri. Na hii ni how usmart wangu wa kichwa uko hivyo. Lakini Biblia inasema ninyi mmepewa ufahamu wa kupambanua mambo ya ufalme wa Mungu. Yaani kuna vitu Mungu ameweka aliviongeza vya ziada kwenye kichwa chako, hutomsubiri Shilla kuelekeza. Kwa mfano hakuna sehemu kwenye Biblia imesema usivute bangi. Lakini hamna sehemu kwenye Biblia inasema usitafune mirungi.
Okay.
Na mirungi ni mimea tu.
Ndio.
Hamna. Lakini kwa sababu kuna sehemu inasema kinachozaliwa ni kitakatifu, hakitagusa kileo wala mvinyo. Anaambiwa Zakaria, anaambiwa na malaika kwamba anaenda kumzaa mtoto aitwa Yohana Mbatizaji. Kisiguse hivyo vitu. Kwa kitu chochote kinachokufanya tu unakuwa tipsy. Ukikutana nacho kama kijaandikwa kwenye Biblia. Kwa sababu kuna watu wanalewa na petroli. So, msinywe pombe, Biblia imezuia. Haya, tunywe. Tuna base na petroli sasa. Kwa kuna vitu ni vya kujiongeza tu, yani huwezi kuishambulia dini ya mtu mwingine kulingana na nchi yetu ilivyo. Na hata sisi tunaambiwa pia hivyo. Yaani siwezi kukaa kanisani kaza kutukana dini ya Kiislamu, hata Muislamu kutukana dini ya Kikristo. Lakini watu wengi wanafahamu tu yani kwamba hiki kitu hakiko sawa, hiki kiko sawa. Definitely yani siwezi kuogopa pia, hakiko sawa. Lakini tuishie tu hapo bila maelezo mengi, unaona?
Okay.
Okay, sawa nabii, kuna
Imekuwa rahisi sana kumkuta Nabii Shilla kwenye kumbi za starehe, umeona? Yaani hii kitu imekuwa rahisi sana. Pengine kuna mahusiano gani kati ya nabii na kujihusisha na mambo ya starehe?
Na kumbi za starehe.
Vipi kwanza ya starehe? Okay, sawa. Unajua watu mnavyoitafsiri Biblia mnatafsiri vibaya sana, kienyeji sana. Kwa mfano mimi nikatoka Mlimani City kushop. Naambiwa pale kuna kalamari wanapika vizuri. Na kikao na mtu na kaa zangu na kula kalamari na angalia na mpira. Labda UEFA inacheza. Kama kuna mtu anakunywa zake pombe, sijui sihitaji jina. Mwingine anasikiza muziki mwingine. Shauri yake. Kwa sababu Yesu alikuwa anakaa na watu wenye dhambi. Yesu alikuwa anakaa kwenye kisima na kahaba, lakini kuna yake alimpeleka pale. Yesu alisema alikuja kwa kwake. Yesu alisema, Biblia inasema alijifanya Myahudi ili awapate Wayahudi. Hey, mimi nikaenda sehemu kwa ajili ya kuokoa kondoo. Lakini tu sio kwa ajili ya kuokoa kondoo alipotea. Kuna miiko yani mimi yani hainibani sana. Yani sihitaji hizo sehemu za starehe. Of course mimi sijawahi kuingia club. Sijawahi. Tokea nizaliwe sijawahi. Lakini kuna sehemu watu wao wanaziita, wanazifanya zile za kishetani. Wakati zimegawanyika pande mbili tu. Mtu mwingine anaweza akaja kwa kishetani ile eneo, mwingine akaja kwa ajili ya kikao chake. Kwa mfano mimi huwezi kunipeleka Sea Cliff ukasema umeingia kwenye kumbi ya starehe. Katika hoteli wanaingia wazungu wanafanya vikao vyao, lakini Ijumaa wanapiga miziki ya bendi. Sasa maana mimi hutaki nifanye kikao na mzungu ambaye yeye anaona pale yuko protected. Nataka nimchukue hapa nimpeleke wapi kanisani? Naye amekuja kwa ajili ya biashara ambayo haihusiani na kanisa. Kwa hiyo lazima una akili kichwani, uwe na Yesu moyoni afu pesa mfukoni.
Okay. Kitu ambacho pengine unaweza ukatusaidia ama ukakifanya exclusive, Ukatabiri, yani kama ukatuonyesha unabii wako kukutabiri kupitia exclusive kupitia speaker za +255 Global Radio leo, ukatabiri utabiri wako labda wa kitu chochote ambacho unakiona hapo mbeleni.
Aha. Yaani ubaya wa unabii bwana, ukishaambiwa hivyo ndo uwezi sasa kuapply. Yaani maana unakuwa unafaa kwa mapenzi ya presenter. Yaani Mungu hajakusemesha, ni akili yako mbovu. Na mbona presenter umejilipua?
Hata
Yaani mimi siwezi kuingia kwenye daladala konda akasema ni sasa kama wewe nabii tabiria watu hapa. Na ipo kwenye Biblia mtu aliambiwa hivyo akagoma, akasema hairuhusiwi. Yesu aliambiwa kama wewe kweli sasa mwana wa Mungu jitupe. Akasema no, imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu wako. Kwa hiyo as long as ilitakiwa yeye ya Mungu, sitakiwa kupewa mamlaka na wewe. Ningepita nayo humo humo. Kwa sababu maana hapo unakuwa unaniforce mimi nitabiri sasa, sasa hapa ngoja nitabiri hivi. Kwa hiyo as long as sio kitu Mungu akiniongoza cha kitaifa, mimi naekaga vitu Instagram pale, yani na viposti, kiingia kwenye account ya Billionaire Shilla, follow up, turn on post notification. Nitaviweka vitu wazi. Nimekwambia Yesu alisema I always doing things what my father instructed me to do. Of course nimeshaonyeshwa misiba mingi ya baadhi ya viongozi ambao wako sasa hivi, wachache bungeni, wengine kwenye serikali. Na misiba hii Mungu alikuwa ameniongoza niombee isitokee, sio niombee itokee. Kwa sasa siwezi kuifanya exclusive ikiwa nikiombea isipotokea inakuwa ni nonsense. Kwa mimi nimeanza maombi ya kuombea hivyo vitu visitokee, na wengine ni nafasi kubwa kabisa wanazo. Kwa hiyo niliombea hivyo isitokee. Na nilikuwa naona mawimbi kama bahari yanaenda, baadaye yanatulia, yanaanza tena, yanatulia. Kwa mengine ni kitu ambacho kiko controlled na Mungu sasa hivi. Kwa hiyo siwezi kufanya vitu kama hivyo kuwa exclusive, kwa sababu kuna kitu kinaitwa prove the vision. Kwa maana yake vision ikiwa sasa ushambo hii iko proved hivi, sasa ipeleke sasa hewani. Na ndio maana saa nyingine mtu anaweza kuongozwa kitu kakaa tu kimya. Sisi tunakaga tunahadisiaga watu wa karibu yetu, afu anasema unakumbuka uliniambia juzi. Kwa mfano mimi nilikutana na David Mosha, mmiliki wa Delina Apartment, tukapiga story Mikocheni. Nikamwambia leo Yanga atashinda goli moja tu. Akanibishia akasema nitaamini kama wewe nabii. Lakini sikuisha Insta. Nilimwambia tu yeye tulikuwa yeye ni Yanga. Lakini Yanga ikashinda, wakampa watu sifa yule mzee Mpili. Na sikuwa na haja mimi ya kudoubt au kulalamika. Kwa sababu gani sikuweka mimi Instagram. Kwa sometimes unabii una sheria tatu. Kuna prove the vision, appointed time, appointed place.
Kuna mara ambazo zinatokea kuna kitu ambacho unakitabiri alafu hakitokei.
Very rare, kwa sababu Mungu anaweza kufanya kitu na akairisha. Mungu amekupinga mawazo yake mwenyewe. Kwa Biblia aliweka mawazo na akayapinga mwenyewe. Kwa Mungu anaweza kubadilika. Kwa lugha nyepesi mimi naongea maneno makali, walokole wanachanganyikiwa, lakini kwa sababu ya level yangu ya Biblia kubwa. Mungu anaweza, Mungu ni kigeugeu. Amekugeuka yani. Kamtuma mtu kitu hiki akamwambia hapana nimeahirisha. Alimtuma Yona aende Ninawi, akamwambia wataangamia wote wale, wakileta mzao tunaangamia. Yona akaenda kuambia nyinyi Mungu anawaangamiza, nawaambia mnanibishia nyinyi mnakufa wote hapa. Baadaye Mungu ndo kwanza akawabariki. Yona akazila, akaona nimetabiri uongo. Akaenda jangwani. Jangwa halina hata mti. Mungu kwa kumuonea akamwoteshea mti, akampa kivuli. Akafurahia, akaubariki ule mti Yona. Baadaye Mungu akauondoa ule mti. Mungu huyu amekuwa kigeugeu. Aliwaambia wana wa Israeli, alisema Isaka na Yakobo mtanitumikia kwa miaka 400. Baadaye akabadilika, akasema, baadaye Biblia inasema wana wa Israeli walitoka kwa Farao wakiwa na miaka 430. Kwa Mungu aliongeza miaka 30. Mungu huyu alimwambia Joshua na Caleb, alimwambia Caleb utairithi nchi baada ya Musa. Yaani Joshua utairithi nchi baada ya Musa, lakini Caleb utarithi sehemu inaitwa Kadesh Barnea baada ya Musa. Musa alipokufa, Joshua akarithi nchi, Caleb yeye akaongezewa miaka tena mbele 30.
Kalebu akamuuliza Joshua, wewe mbona Mungu amekutabiria imetimia? Umekuwa sasa hivi rais wa nchi, maana yake ndo mfalme. Mimi mbona nimeambiwa nitarithi Kadesh Barnea? Mbona mimi haijatimia? Joshua akamwambia nenda kapigane. Alipoenda kupigana ndo akarithi nchi inaitwa Kadesh Barnea. Alikuwa anamuogopa mtu ana mwili mkubwa anaitwa Kiriath Arba. Kwa maana nyingine Mungu anaweza kusogeza muda
Au akapunguza.
ama akapunguza, lakini kupunguza kwa agano la kale alikuwa afanyaje? Alipokuja Yesu, Yesu ndo akasema ili hekalu limejengwa kwa miaka 40, ila mimi nitalivunja kwa siku moja, afu nitalijenga kwa siku 3. Kwa maana alikuwa anaonyesha kwamba vitu ambavyo binadamu anaweza kuvifanya miaka 40, mimi naweza kuvijenga kwa siku 3. Kwa maana maisha yako unanisikiza kupitia Global, ukiwa na Yesu, kama kuna fedha utakayoipata ndani ya miezi 3, unaweza ukaipata ndani ya wiki 3. Ukiwa na Yesu, kama kuna kazi utakayoipata ndani ya mwaka mmoja, utaipata kwa mwezi mmoja. Ukiwa na Yesu, kama ndio maana maisha ya Shilla mdogo lakini ana mafanikio, kwa sababu mimi nilikuwa nafanya kitu kinaitwa na minimize time, na nilikuwa na apply kitu kidogo kinaitwa bayazo katalambano, na ambapo nikimpa mtu yote anaanza kutajika sasa hivi. Bayazo katalambano ni neno la Kigiriki, maana yake taking action by force. Maana yake kitu ambacho mimi najua nikipata ndani ya miaka 20 mbele. Kuna wachungaji wameanza huduma kabla yangu, wana miaka 50 kuna huduma naona Discovery 4. Alafu mimi na miaka sijui miwili na sijapata kwa muumini. Ni kwa nini? Kwa sababu kitu kinaitwa, namwambia Yesu, mimi ni Nabii Shilla, ni kijana mdogo. Najua umenipangia mafanikio miaka 10 mbele, lakini kwa sababu neno lako linasema utajenga hekalu kwa siku 3, ninapunguza miaka 10 ziwe siku 10 katika jina la Yesu. Naona hiyo ndio inaitwa bayazo katalambano. Kwa hiyo walokole wanaonisikiza sasa hivi kwenye interview, kuna kitu wana gain spiritually. Ukiingia kwenye maombi unatafuta mtoto, mwambie Bwana Yesu ulisema kwenye neno lako, hekalu hili limejengwa na wanadamu kwa miaka 40, nitalivunja kwa siku moja na nitajenga kwa siku 3. Ninavunja kila maagano kwa maisha yangu. Ninajitabiria kushika mimba ndani ya siku 3. Najitabiria kushika fedha ndani ya siku 3. Mnanifuata? Unaona upako unashuka.
Sawa sawa. Nabii kwa sababu ya muda naomba umalizie chochote labda kitu ambacho unapenda kukiongea.
Ninawatamkia watu wote ambao mnanisikiliza na mnanitazama kupitia Global wa milele Mungu, jinsi nimenyanyua mikono yangu hivi juu na maisha yenu yakanyanyuke juu. Jinsi nimenyanyua mikono yangu hivi juu, ndoa zenu, afya zenu, fedha, ninafungua maisha yenu. Msichukulie kama interview, mchukulie kama sehemu ya kupata baraka na mafunzo makuu ya maisha yenu. Jinsi Mungu ameniinua mimi, akainua maisha yenu, vipato vyenu, afya zenu. Kuna watu wanaenda kufanikiwa. Ninahitaji wenye imani walioamini interview hii wa comment amen, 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 na miujiza hii itawafuata. Amen.
Amen.
Amen. Bana, ni maombi tosha kabisa leo ya ubarikio. Tuko na Nabii Bilionea Shilla ndani ya 255 Global Radio. By the way, tunawashukuru sana wote ambao saizi mna show love kupitia mitandao yetu ya kijamii kwenye Instagram pages zetu pale @255 Global Radio, lakini pia wewe ambaye tayari umekushapa kweli app yetu ya 255 Global Radio kupitia App Store zenu na Play Store zenu pia, mashavu ni mengi sana. Lakini pia wanaitwa Buchosa Busisi kule, mashavu ni mengi sana.
Yo.
Yeah.
Big time. See you next time, ladies and gentlemen. This is how we close the show. Mimi naitwa Gadizo. Check na mi Instagram kama Gadizo_TZ. Itakuwa tu kizazi. Kalkawis aka Big Kati. He was in the building, you see. Big time kwa DJ Oboy, man behind the camera. Soiree, big time too.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 07 15075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.